Mwingine ukija piga hodi. Sio nyumba unaingia ovyo. Nyumba zingine utakuja kufa.
Naomba niingie ndani ili nipate kuongea na Gaga.
Ongea na Gaga? Mtu kama wewe unaweza kuongea na bosi wangu?
Eh, kwani kuna tatizo?
Haiwezekani. Hebu toka hapa. Usije nikakupiga sasa hivi. Watu kama nyinyi.
Nifungulie bwana ndugu yangu niongee na Gaga.
Ongea na bosi wangu mimi?
Eh.
Wewe labda ukaongea na mbwa yule. Sasa ongea na bosi wangu.
Sio hivyo ndugu yangu, sio maisha hayo.
Nakupiga na wewe. Wewe kwanza usije kaniua. Hebu toka hapa.
Hebu mwache ingie.
Naona kama mzuka.
Kuna mishe moja nimekuletea.
Mishe gani?
Ile sehemu aliyokuwa anakaa mjomba wangu na kakake ina madini chini.
Madini?
Eh. Madini. Madini. Madini.
No? Halo. Naitwa Gaga. Hivi leo baada ya muda nitakuwa mgeni wako.
Mgeni wangu?
Halo. Halo.
Wewe njoo. Nisubiri. Hebu wewe tangulia kwanza, mimi nisubiri niongee naye.
Poa mwanangu, good day.
Ah, hamna shida. Vipi kuhusu jibu langu?
Majibu gani?
Mimi kila siku mimi naongea na wewe. Mtani tunaongea lakini bado unisikilize. Nielewe basi.
Unataka majibu?
Majibu yangu.
Mimi sikupendi wala sikutaki.
Kila siku nakutana na wewe naongea na wewe mtaani.
Sasa sikupendi.
Sasa kwa ajili gani? Mimi kila siku mimi naongea na wewe hapo unanikataa kwa ajili gani? Ah, hapana. Yaani wewe unasemaga kila siku unitaki, sasa leo ndio siku yako ya mwisho.
Unataka kunifanya nini?
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Niache!
Acha! Sasa leo nakuua. Kilele chako kimekuponza leo. Sasa leo nakumaliza leo. Leo nakumaliza leo.
Nipige hilo, linanionea sana hilo. Kila tukikutana linanionea tu.
Yangu.
Kwa nini ulitaka kumbaka?
Niliongea naye kanikataa.
Baba, wewe una pote? Haya, nenda.
Pumbavu. Siku nyingine ukija kuniona mimi ujue umeona sura ya kifo hapa. Yaani ni kufa tu. Shenzi wewe. Onjo.
Be.
Huyu mlevi kweli kweli. Ulikuwa unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda sokoni.
Uko sawa?
Ndio, niko sawa, asante.
Ah. Sasa Angel. Sokoni?
Ndio, sokoni.
Sawa. Angel. Ah.
Najua unachotaka kukiongelea, lakini hapa sio mahali pake. Njoo nyumbani uongee na kaka.
Ah. Yaani mwanamke unaye. Mbona ananiwekea mauzauza? Siwezi nikaacha ulojo kama huu. Nitamfuata tu hata kama.
Salama bye.
Habari yako bwana.
Karibuni. Karibuni sana. Naitwa Gaga. Ni mtoto wa mzee Lukindo, mmiliki sahihi wa hili eneo. Karibu sana. Nimekuja kwa swala hili moja tu.
Ni swala gani?
Nataka baada ya siku 3 uwe umeshatoa kila kilicho cha kwako katika eneo hili, hata kipande cha sabuni usibakize hapo.
Baada ya siku 3? Una maana gani kuniambia hivi?
Mimi ndiye mmiliki sahihi wa hili eneo.
Wewe ndiye mmiliki sahihi wa hili eneo? Baba yako alishamuuziaga marehemu baba yangu. Mpaka sasa hili eneo limekuwa ni haki yangu mimi, sio haki yako wewe tena.
Baba yako aliuziwa shilingi ngapi hili eneo?
Baba yangu aliuziwa shilingi 3,000 cash na baba yako mzazi.
Jamani, mnamsikia anachozungumza huyu? Shilingi 3,000 ndio pesa taslimu ambayo baba yako alinunua hii miliki kubwa namna hii.
Yes. Hayo ndio makubaliano ambayo walikubaliana wazee.
Nisikilize bwana mkubwa. Baba yako alipokelewa kama mbwa tu katika hili eneo.
Yangu mimi yani. Naamua kunitukana sasa. Yaani ardhi ni ya kwangu. Leo hii babangu alipokelewa kama mbwa tu hapa mtaani. Sio?
Ya.
Mbwa kauli yako kijana.
Baba yako alipokelewa kama mbwa tu anaozagaa mtaani kama mbwa wengine. Sawa?
Sikiliza kijana.
Sawa.
Ndio.
Naenda mtoni.
Haya sawa mdogo wangu. Sikiliza kijana.
Wewe
Mbona unamwangalia sana mdogo wangu?
Samahani bro. Huyu ni mdogo wako?
Ni mdogo wangu. Kwani kuna tatizo?
Bwana samahani. Mimi namhitaji huyu mdogo wako.
Unamhitaji?
Ya.
Unamhitaji kivipi sasa?
Nataka awe mke wangu.
Unataka awe mke wako?
Ya.
Na nilijua tu. Na hicho ndio kitu kilichokupeleka hapa. Lakini unaanza kuzunguka, sijui ardhi, eneo limefanya nini? Nyosha maelezo ueleweke kijana.
Sawa. Kwani posa ni shilingi ngapi?
Posa ni shilingi 100,000.
Na mali?
Mahali 1,000,000 hivi.
1,000,000.
Ndio.
Naweza nikazitoa hizo pesa sasa hivi?
Kwa sasa unaweza ukaruhusiwa kutoa posa. Mahali kuna taratibu zake mpaka zifanyike kisha ndio utaruhusiwa.
Okay.
Mbona kama zimezidi, kuna change ya kurudisha huko?
Hizo zote ni za kwako. Lakini kumbuka, sikuja hapa kwa swala la mdogo wako, nikuja kwa swala la kiwanja tu.
Kama ni hivyo basi nendeni na hela zenu.
Hapana.
Nendeni na hela zenu.
Hizi pesa wewe kaa nazo. Pesa hizi kaa nazo. Kumbuka mimi na wewe tumeshaunga undugu sasa. Acha mimi niende, hakitaharibika kitu.
Sasa mbona kama tunatishana tena?
Kaa nazo hizo pesa.
Mtandao. Wewe Angel,
Be kaka.
hebu naomba niletee maji ya kunywa humo ndani.
Mi kaka sileti na kazi.
Unasemaje?
Sileti na kazi.
Umeshaanza ukatili siku hizi sio?
Basi naleta.
Takuja nikupige wewe mtoto. Takuja nikurukie vichwa wewe. Mpaka unisahau kwamba mimi ni kakako.
Kaka, nilipokuwa naenda mtoni niliwacha wageni watatu, walikuwa wanafanya nini?
Naam. Ah, wale wageni watatu. Unamkumbuka yule aliyekaa katikati?
Ndio namkumbuka.
Sasa yule wa katikati anahitaji kukuoa wewe.
Anataka kunioa mimi?
Ndiyo. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Ndio hivyo. Kwa hiyo usiniangushe mdogo wangu, maana wale ni matajiri.
Haya basi sawa. Ah, kaka bwana.
Usiniangushe mdogo wangu, wale wana hela.
Wa kisasa.
Na?
Samahani kidogo. Wa kisasa.
Ndio, nakusikiliza.
Kuna jambo nilikuwa nahitaji nije nyumbani kwako tuongee.
Jambo gani?
Nyumbani kwako pale pana ua zuri sana.
Ni ua gani ambalo unazungumzia wewe?
Ua namaanisha kuhusu mdogo wako.
Mdogo wangu mimi ndio ua ambalo linakuvutia wewe. Una maana gani?
Samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea.
Ah, bila samahani, funguka mtoto wa kiume, ongea.
Bwana, mimi nilikuwa nahitaji nimuoe. Na nipo tayari awe mke wangu mpaka kufunga naye harusi.
Okay. Umeongea naye mwenyewe? Ah, kama alikusikiliza basi uje nyumbani tuyaongee. Hapa si mahali pake. Njoo nyumbani ili tufuate taratibu.
Zamani.
Hauwezi ukatoa mahari kabla ya posa. Takiwa ujulikane kwanza kiposa kijana.
Sawa.
Posa kwanza.
Haya, sawa.
Basi mimi naenda.
Haya, sawa.
Sawa, jitahidi kufanya jambo hilo ambalo umelisema.
Sasa huyu jamaa huyu amenirahisishia kweli, la sasa haya. Angel, kuna siku nilikuahidi kwamba uliniahidi kwamba nije wapi nyumbani ili niongee vizuri na kaka yako. Sasa basi mimi kaka yako nimeshaonana naye na ameniruhusu yeye mwenyewe, akaniambia kwamba njoo muda wote ule, kwamba siku yoyote hivi tunakuja kutoa mahali huko kwenu, na nisingependa kwamba mimi nisikwambie alafu nije. Sasa wewe mwenyewe useme kwamba tuje au la.
Mimi siwezi kuongea kitu chochote kama huyo yupo.
Kwani Angel, kwani kuna ubaya gani?
Unamwogopa huyu amevaa mabomu au? Kwani kuna tatizo huyu hapa akiwepo?
Hapana.
Sasa siongee tu.
Ndiyo, mimi nimekubali, lakini sitaki uongee kitu chochote.
Hapo sasa. Hapo sasa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
Tumekuja na ujio wetu ni kwamba kuna kuku wetu kapotelea katika nyumba hii hapa.
Ehe.
Kuku?
Eh.
Kwenye mji wetu hapa hatujawahi kufuga kuku aina yoyote.
Usifanye kama hujui kitu. Mpaka mwenzako yuko wapi?
Nani? Wagulu?
Sijui Wagulu, sijui nani huyo tunamtaka.
Wagulu yupo ndani.
Naomba tuitie, tuna shida naye.
Wagulu, Wagulu. Wagulu. Hebu toka nje.
Ndio huyu huyu jamaa. Na nilijua tu.
Bwana samahani, sisi tuna shida na wewe.
Karibuni.
Tukaribia nini sasa? Sisi tumekuja kwa swala moja tu.
Tunamtafuta kuku wetu ukapotelea katika nyumba hii hapa. Bila shaka wewe unamjua.
Kuku gani huyo?
Unajifanya hujui, sisi tuna akili zetu timamu. Tunajua kila kitu kilichofanyika. Naomba utuitie wewe mwenzako aliyekuwa ndani.
Eh?
Tuitie wewe aliyekuwa ndani huko.
Angel.
Kwa hiyo mdogo wangu, huyu ni mwanaume uliyeamua kujichagulia, sio? Haya bwana.
Bwana, sisi sio wasemaji sana hapa. Na sababu iliyofanya sisi tufike hapa ni huyu.
Ah, sawa.
Sijajua umetumia utaratibu gani hadi huyu anafika hapa. Alafu unamtoa ndani na maana ameshakuwa mkewe.
Ah, jamani, sasa haya maswala tungekaa chini ili tuyazungumze. Mandela, kalete basi turubai.
Wewe mbona kama bodyguard? Kaa chini bwana.
Haya basi sawa, nakaa kama mnavyotaka nyie.
Kama umeshinda nenda kule.
Bila shaka wewe unaishi na mtoto wa watu ambaye hujafuata taratibu. Sasa tumekuja ili tukujue.
Sawa. Sasa jamani, siku zote shida inamkuta mtu ambapo sehemu ambayo hajajiandaa. Jamani, mimi hapa nilipo sina chochote. Kwa hiyo nawaomba sana mnisikilize. Najua hata nyinyi wenyewe hii ilishawahi kuwatokea.
Kivipi?
Yaani hapa unajua siku zote mtu anapopatwa na tatizo linamjia pasipo yeye mwenyewe kulipangilia.
Hakuna mwanaume ninayempenda kama wewe.
Kweli.
Na kuahidi sitampa mtu yeyote ule moyo wangu.
Nafurahi kusikia hivyo Angel. Mimi pia Angel, sijawahi kutegemea kama ningeishi na binti mzuri kama wewe. Nakupenda sana Angel. Nakupenda sana Angel.
Mbona kama kawa.
Sijui.
Halo.
Sikia. Kuna mwingine ukiona nimelala hapa, usije ukaja nizembezembe tu kuniamsha. Unajua nilikuwa naota nini?
Sijui bosi. Kwa nini bosi unanipiga?
Msimamo. Chukua hii pesa. Peleka kwa yule binti.
Sawa bosi.
Mwambie hiyo ni pesa ya chai tu. Ikifika mchana nitafute, sawa?
Haina shida.
Lakini sio kwa utaratibu uliofanya wewe.
Ndio hivyo, kwa nipeni nafasi basi kwamba kesho tu mimi uhakika naileta hiyo 100,000.
Una uhakika neno leo ulisema?
Ndio. Kuna jamaa mmoja nimefanya kazi. Bila shaka kesho taslimu nitakuwa na shilingi 100,000 nitakuja nayo mimi nitawaletea. Lakini nipo tayari kumuoa kabisa, yani awe mke wangu wa ndoa.
Hivyo unajua maana ya kuoa? Kuna mtoto wa mtu anaolewa bila hata mahali, bila hata kujulikana.
Labda unisaidie.
Umekuja tu umemchukua mdogo wangu, unasema uko tayari kumuoa, afu unasema kwamba huna kitu. Sasa kwanza anasema eti hajajipanga. Hivi huyu mtoto kaja mwenyewe hapa au wewe ndio ulimfuata kule? Ulishindwa kufuata taratibu kule nyumbani, ukaamua sasa kutumia ubabe. Ole wako hiyo ahadi isitimie.
Anamchukua mtoto watu kwa kutegemea deni.
Kweli halali. Muoaji huyu.
Naomba jamani mnisikilize. Mimi sina chochote jamani.
Hamna muoaji mbona? Tunaondoka.
Haya haya baba, karibuni tena.
Lakini mimi nikakwambia hajawahi kupata tabu. Umenitoa mzigo, umejitwisha mzigo. Nisikie malalamiko tena kuhusu huyo wewe. Sisi tunaenda
Haya bwana.
Karibuni tena.
na nitarudi kweli. Nitarudi, mbona sijapata changu? Yaani si shule si chikutija. Mungu naye bwana umande kitu kibaya sana. Yaani hizi shule bwana, shule zina umuhimu sana kwa sababu unaweza ukaletewa kitu cha maana.
Wanauziana nini hawa? Kule naona hakuna zizi la ng'ombe, la kuku. Unaona kama wana biashara gani hawa watu? Habari yako?
Salama, habari.
Sawa.
Vipi, nikusaidie nini? Wewe karatasi chaandika habari ya mali hiyo. Hiyo karatasi imeandikwa habari ya mali hiyo. Wewe unaondoka nayo tu. Ilete karatasi hiyo. Ah. Ushakuchanganya tayari akili yangu, yaani siku ya kabisa.
Vipi? Mbona una hema sana?
Mkuu, neema kwa sababu ya hii hapa.
Shit. Nifuate.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ah, ndani ya kaya.
Mkuu, samehe mkuu. Wale jamaa watatu waliotutuma mkuu wametukimbia mkuu. Naomba tupe nafasi tena mkuu. Ukituma tutafanikiwa tena mkuu. Ina maana wote nyinyi watatu mmeshindwa kuja na wale mbuzi. Singekuja tena mtu mmoja mmoja hapa. Mkuu, nisamehe mkuu. Tunaomba nafasi tena. Upumbavu gani mnafanya? Samehe mkuu. Naomba nafasi tena mkuu.
Unaona bwana? Yaani mimi mwenzenu hapa nimetoka kweli. Tena nikiona nimefika nyumbani nabandika maji ya moto.
Alafu maji ya moto ndio chome mwisho.
Ha. Si watatua.
Sasa sikia. Kwa sasa hamna kukimbia. Kama wao ni wanaume na sisi ni wanaume.
Lakini wengi.
Kinachotakiwa kwa sasa ni kupambana nao tu, hakuna kingine.
Ni sawa.
Tutakimbia moja kwa moja, sisi ni wanaume na wao wanaume. Kwa nini tuogopane bwana?
Twendeni Hapa hakuna kuogopana hapa.
Tuondoke.
Macheni. Ndio mkuu. Pita hapa. Rafiko.
Ndio.
Pita hapa. Kwamba ndio mkuu. Shuka na bonde. Hakikisha hata panzi unamkamata unaleta hapa.
Yako hiyo.
Huu ni muda wa kupambana na ngumi.
Ndondo ndondo. Pita huko na mimi napita huko.
Shenzi wewe, mbavu kabisa.
Utalipa kuhusu hii. Utalipa.
Wewe mwanadamu unaniletea mimi? Potei. Ila ni michezo ambayo kujifunza hesabu. Nistatie Angel wangu. Upatie Angel. Unatoa damu. Kwenye chuo tulisoma wote wewe mshenzi. Sasa hivi unaendesha watu kiharamu na kukumbuka. Ah. Sio. Unapiga. Jaribu tena bahati yako. Kufa kabisa. Wa kisasa. Wa kisasa. Wa kisasa. Wa kisasa. Wa kisasa. Pagulu. Sikiliza. Kukabidhi mdogo wangu. Wa kisasa. Eni. Kitu gani Sababisha mpaka tunapigana.
Ni kweli.
Ha? Wa kisasa?